Na viongozi wa makanisa katika ukanda wa Nyanza wanatoa wito wa amani na maridhiano hata mchakato wa kugeuza katiba unapoendelea. Wakizungumza mjini Suneka, kaunti ya Kisii, viongozi hao wa makanisa mbalimbali aidha wamekariri umuhimu wa kuchapishwa kwa ripoti hiyo kwa lugha mbalimbali ili kuwapa fursa wenyeji walioko mashinani kupata fursa ya kuielewa kwa undani zaidi. Wameonya dhidi ya miemko ya kisiasa wakati huu ambapo tofauti na mianya ya kisiasa imeanza kujitokeza.
Wanasiasa wajiondoe kwa hii, kwa sababu wanasiasa ndio wamesukuma, na vile wanasukuma wakija wapate kukueleza, wanakueleza kwa njia wanaelewa, na kwa sababu imeandikwa kwa lugha ambayo inasomeka vizuri na tumeambiwa ya kwamba tupate kuisoma. Mimi ninaomba ya kwamba tupewe nafasi, vijitabu vitolewe, tujisomee sisi wenyewe na tuamue sisi wenyewe, kwa sababu hiyo ni sheria.
Ingekuwa ni vema viongozi wetu wakuwe kando kidogo, wapatie mwananchi nafasi ya kuisoma, waipeleke makanisani, wailete kwa mabaraza, ili baada ya kusoma ndio sasa kama mwananchi aamue kama ataipigia ama ataikubali ama ataikataa.